Kwanza.
Mimi nilimpigia simu huyu muda sana, nilimwambia Jumapili wewe njoo, mimi nitakukatia tiketi. Nampa hiyo.
Wewe unamkabidhi tiketi?
Mimi nasema hivi, shabiki wa Simba, Mungu akubariki.
Namkabidhi.
Nimepata tiketi naenda kuangalia pira Simba atavyowekwa.
Amin.
Nashukuru.
Anawekwa tena?
Lazima afungwe.
Na tiketi umepewa?
Haya hapa mambo mengine tu. Nashukuru sana, ila leo nafungwa magoli 5. Nashukuru sana.
Bwana, wewe tumekuona hata kwenye mechi za Yanga unakuja. Au hii ni kulipa fadhila? Usikute nao huwa wanakupa tiketi uingie kwao.
Mechi ya gani msema?
Mechi ya Yanga.
Nakata mimi mwenyewe. Mimi ni mwanasoka, nakata mimi mwenyewe nakuja uwanjani kuja kuangalia mpira. Kitu kilichomkuta huyu leo ameshindwa Sudani ya Temeke. Je, ataweza Sudani ya kule? Kule anafungwa goli 3, mimi hapa nafunga goli 4. Yaani goli 4 kuendelea nashinda.
Wewe unamaanisha wapindui meza kule?
Meza gani?
Si ya Sudani kule hiyo hiyo.
Wakipindua meza labda, wakapindua meza labda ya mama ntilie.
Allahu Akbar. Sasa sikia nikwambie. Napindua meza Sudani, napindua meza. Kama sipindui meza, mashabiki wa Simba mnichane viwembe. Simba hapa anakufa kwa Mkapa magoli haya. Adui mwembe njaa. Yaani kwanza kama kuna mshabiki wa Yanga anapenda Simba pimwa akili. Simba sio timu hata kandondo kapo anamweka. Nataka niongewe. Wanisikie. Ahmed Ally mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba. Hiyo inajulikana.
Mmoja tu?
Wa kushoto sawa na kikosi chote cha Simba. Mwenyezi Mungu naomba leo.
Hata Chama wewe.
Mimi leo hii naomba hata Sakho avunjike mguu leo. Asiwepo. Lunawekwa ndugu hapa tunatetema tu Sudani hapa tu. Tunatetema tunatetema leo.
Amen.
Ule uwanja wao unaitwa Jehanamu ule, mtatoka Jehanamu?
Sikiza nikwambie, kikosi cha Yanga cha mwaka huu timu yoyote ikija inafunika, inafungwa. Na huu mpira tuliocheza vizuri ilikuwa chini ya kiwango. Tulicheza chini ya kiwango makusudi ili watu wa Simba waamke amke. Sasa leo tunafunga goli hizi. Tunaingia kwenye makundi, tunatoka kwenye makundi kwenye robo. Simba anashuka shirikishi kama kichwa mkuta Mazembe rafiki yake. Leo lazima ufungwe magoli 4. Unafungwa.
Mbona Zala ni amkuwatega mechi ya kwanza muonekane ya mjui jui? Kwa nini Al Hilal muonekane mmewatega? Sio mlizidiwa.
Ngoja nikwambie, subiri. Ngoja kwanza. Timu ya Yanga. Timu ya Yanga timu bora, timu yenye wachezaji wazuri, wachezaji wadogo. Tunachokifanya chochote tunakuwa tumepanga. Hii tumecheza chini ya kiwango. Sasa leo angalia Sudan tunachomfanya. Tunafunga, tunapindua meza, sio ya mama ntilie, tunapindua meza, tunaingia kwenye makundi, tunaingia kwenye robo, tunafunga. Utaona tunachinja hapa, tunatetema hapa.
Sasa
Machinga.
Unasema
mimi akishinda mechi ya Simba na Yanga nitamlipia mechi 7 aangalie. Namnunulia jezi ya Yanga mpya, anavaa msimu kutoka mwaka 47 hii jezi. Mimi nitamnunulia jezi mpya ya Yanga. Nitamnunulia jezi mpya ya Yanga. Nitamwambia aje dukani kwangu, nitamwambia achague jezi ya Yanga, iwe nyeusi, iwe ya njano, ya blue, achague jezi yoyote unayotaka. Kama nilivyompigia simu, nimwambia Jumapili njoo angalie mpira. Sio makolokolo yale. Njoo angalie mpira Jumapili. Njoo muangalie Chama. Juzi Chama naongea naye, nikamwambia bro, watu wanakubeza sana. Akaniambia mdogo wangu mimi na kiwango kikubwa sana, yani bado sijaonyesha. Akaniambia siku ya Jumapili ndo naanza kuwasha moto.
kwamba kuwalaza watu kule bado hajaonyesha.
Yani ile bado, yani ile kwanza, yani ile kama, yani ile pale, ile kama ile pale kama trailer. Yani picha yenyewe bado. Ushanielewa hapo?